Inategemeana ni roho ya namna gani. Yesu aliwaonya mara nyingi, akawaambia hivi, hamjui ni roho ya namna gani mliye na. Kwa hiyo habari ya watu kukuambia kwamba nimefunuliwa, nimefunuliwa ni sawa, si wana roho, si ndio? Si wana roho. Habari ya watu kukuambia kwamba nimefunuliwa ni sawa, na hata inawakutaga mabinti wengi wanaambiwa kwamba bwana, mimi nimefunuliwa, nije nikuchumbie. Mara nyingi nawakutaga yote, mtu anasema nimefunuliwa, lakini lazima usitafute sababu za msingi za huyu mtu kufunuliwa. Lazima usababishe. Je, wewe na wewe ya kwamba kama umefunuliwa, wewe unasema unamfuata huyo binti, unasema kwamba umefunuliwa, na yeye muombee Mungu kabla ya kumwendea, na yeye afanyaje? Afunuliwe. Sio ya kwamba kwa sababu nimefunuliwa, Roho wa Bwana asema ya kwamba nimefunuliwa, kwa hiyo yeye apokee tu wa ufunuo. Muombe na yeye kama ambavyo huyu Yesu alivyoiona hiyo haja ya moyo wako, alivyoona hayo maswali yaliyo katika moyo wako, alivyoona ya kwamba, maana tumesema kwamba ni lazima uwepo utume wa nini? Wa wengi, sio kwa ajili ya kunufaika kwako peke yako tu, na yeye pia anufaike na ufunuo. Kwa hiyo kabla hujaupeleka ufunuo, aufunue kwanza na kwa huyo ambaye unempelekea ufunuo, ili kusudi, kuna lugha fulani wanasemaga siku hizi vijana, viumane. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu sifiwe.